You're bombing like a bomb with Giant Man.
Ni Jumamosi ya wiki ya tarehe 10 mwezi wa Juni. Msanii kutokea Afrika Burna Boy ameandika historia kwa msanii wa kwanza kutokea Afrika kutumbuiza kwenye michuano ya fainali za UEFA huko Istanbul, ambako timu ya Manchester City waliibuka washindi dhidi ya Inter Milan 1-0 na kuwa washindi wa kombe hilo la UEFA. Lakini dakika mbili za mwanzo na sekunde kadhaa kabla ya mrembo aitwaye Anitta kuhusika on stage, yani kutumbuiza kwa pamoja na msanii huyo Burna Boy, alikuwa ni mtu wa kwanza kwa kutumbuiza kazi zake mbili ambazo alipiga verse na chorus, verse na chorus, ikianza na Last Last na kisha Trubaye ama It's Plenty, hits zote ambazo zinapatikana kwenye album yake Love Damien, na hii kuweza kuandika historia kubwa sana kwenye maisha ya kimuziki ya msanii huyo, licha kuwa amekwisha kufanya performance kubwa nje ya Afrika, lakini akiwa ni msanii wa kwanza kwenye maadhi ya muziki wa Afrobeat ama kutokea Afrika kuhusu hivyo, lakini pia kukaa kwenye meza moja na wasanii kutokea Afrika ambao wamekwisha kuhusu kwa kutumbuiza kwenye gigs kubwa kama David ambaye mwaka 2022 alitumbuiza kwenye fainali za michuano ya kombe la dunia, lakini pia mwaka huu miezi kadhaa kuhusu Tiwa Savage kwenye uapisho wa King Charles watatu huko Uingereza. So hawa ni wasanii watatu ambao wamekwisha kuandika historia kwa kuhusu kwenye gigs kubwa ambazo hawakutumbuiza kwenye phase hizo wakiwa na wasanii kutokea nchini Marekani. So kwa sasa ni kama Afrika imeangaliwa zaidi. Sasa kwenye hii interview ambayo tayari imekwisha kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii tangu usiku wa Jumamosi mpaka siku ya jana Jumapili, msanii huyu Burna Boy, kipindi ambacho michuano imeisha, akanapiga story na hawa watangazaji hawa wa CBS Sports, lakini pia kuwaburudisha kidogo. Mmoja wa watangazaji alimuuliza kuwa je, baada ya UEFA unategemea nini sasa? Upo tayari kuweza kutumbuiza kwenye Super Bowl halftime show, tamasha kubwa ambalo kwa mwaka huu 2023 Rihanna alihusu, lakini pia alikaa kwenye meza moja na watu kama Dre na familia yake ya muziki wa rap, The Weeknd, Beyonce na wengine. So kutokea Afrika, mtangazaji huyu akamuuliza kuwa kama yupo tayari sasa kutumbuiza kwenye Super Bowl halftime show, moja tamasha kubwa lenye thamani kubwa sana kwa mwimbaji yote ambao anatamani kuhusu pale kwa dakika 13 ama 14 pekee. So Burna Boy akaulizwa kuwa upo tayari? Akasema kuwa nipo tayari, inategemeana, wanaweza wakanijulisha tu. So hili ni jibu fupi la msanii huyu kuonesha kuwa yupo tayari kuhusu kwenye Super Bowl halftime show. Je, unahisi kwa ukubwa msanii huyu, uwezo wake, rekodi zote ambazo amekwisha kuziweka, anaweza kuzitumia dakika 14 vizuri kutumbuiza kwenye Super Bowl halftime show maybe kwa mwaka 2024 mwezi Februari? Shusha comment yako. Ukumbuke tu kuna mtandao alafu kuna mtandao Super Vodacom. Mtandao utakupa offer, lakini ukijiunga na mtandao Super Vodacom hii leo unapata jibi za kutosha. Kuna makato ukiweka na kutoa pesa kwa M-Pesa hadi chini ya shilingi 50,000, na ukijiunga bando kwa M-Pesa hii leo utarejeshwa hadi asilimia 15 za gharama ya bando. Upo hapo. Ndio maana tunasema Vodacom ni zaidi ya mtandao.
But it's okay. It's okay.
What was this crowd like for you performing?
Amazing.
What's next? Is Super Bowl next for you or what?
Well, I mean,
Are you available?
Well, it depends.
It's on CBS.
Oh!
Yeah,
Do your pitch. Come on. Shit, let me know.
Oh!
Let me know.
Look at that lineup though. It's sharp, boy. Almost as good as my barber.
Almost.